Usifatane nao, kisasi si chako ni cha Mungu, wape macho. Ingekuwa kusemwa maneno ni mukuki, kumbe leo tungefariki. Wape macho. Anayepandisha na Mungu ashushi na mwanadamu, anayeshusha na Mungu wapandishi pia na mwanadamu. Waone tu kwa macho, kuna yule anayekupigania wewe, wape macho. Anayekuwa na maisha yako ni Mungu tu, pia ndiye anayejua mwanzo pia mwisho wa maisha yako. Waone tu kwa macho, hawana hata uwezo wa kupunguza maisha yako. Acha waseme, waseme watachoka. Acha waongee, waongee watachoka. Ai, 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 ai. Wape macho, kesho watashangaa.
Yes, karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa B Mamba TV. Kwa majina naitwaga HBOG, behind the camera niko na mtu wangu ambaye ni mtafutaji. Na hisi kuna sura ngeni ambayo unaiona ambayo imesimama mbele ya kamera zetu siku ya leo. Huyu ni bimdashi fulani ambaye kazi yake ni kubwa na tutakwenda kupiga naye mastori ya hapa na pale kutokana na kazi zake, aidha kutokana na kipaji chake ambacho hanacho atakwenda kukitambulisha mbele ya skrini za kamera zetu, lakini pia tutakwenda kufahamu maisha yake au short story ya maisha yake kutokana na exclusive hii hapa. Ungana nami mwanzoni hadi mwishoni kabisa, utakwenda kufahamu mengi. Dadangu, habari yako?
Salama.
Wema?
Ndio.
Mbona umepoa?
Ah, naboeka.
Unaboeka?
Ndio.
Okay, kwa kuwa ndo mara ya kwanza watazamaji wangetamani wakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Miriam.
Miriam.
Yeah.
Okay. Miriam, mimi nahisi sura yako sio ngeni kwa upande wangu, maana niliwahi kufuatilia baadhi ya klipu video zako ukiwa unaimba kwenye mtandao wa Facebook pamoja na TikTok. Nikaamua vema nije nikutafute tujaribu kuongelea lile swala ambalo nimeliona kwa mtandaoni na uweze pia kulitambulisha mbele ya mashabiki wa Bimamba kutokana na kipaji chako ambacho unacho. Wewe kuimba ulianza lini?
Kitambo sana. Ijapokuwa tujapata sapoti, ila tulianza kitambo kwa makanisa, menginevyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umeegemea sehemu gani zaidi sana? Kwenye kundi, bendi, aidha unaimba tu kanisani kawaida?
Mimi naimba zangu kanisani.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna bendi moja niliwahi kuungana nayo. Ila tukatoka. Kwa hiyo
Sauti yako iko chini kidogo hivi, hebu ongeza sauti kidogo.
Nilikuwepo kwenye kundi moja hivi.
Okay.
Lakini kwa sasa sipo kwenye kundi yoyote.
Okay.
Yeah.
Yes. Shida ilikuwa ni nini labda?
Hamna, kipindi nilitokaga nikaenda sehemu, kurudi nikakuta wenzangu washa kwa kwenye level za juu.
Okay.
Aya, nikajitembelea hilo swala kwa kusema waniunge tena tuendelee, ikakuwa vigumu. Ndio hivi jinsi mnavyoona hapa, niko mimi mwenyewe, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Naegemea kwenye kanisa tu.
Okay. Lakini unaweza kuwa na kiu fulani cha kuhitaji labda kupata management, aidha kupata sponsor yoyote yule ambaye atahitaji kukusupport labda.
Yaani hapa support ndio inakosa. Support ndio inakosa, ila naweza nikapata support, kazi naweza nikaendelea.
Unaweza kaendelea.
Yeah.
Okay. Kutokana na zile klipu ambazo mimi nimeziona, labda ni comment gani ambazo unakuwa unakutana nazo huko mitaani kwenu kutokana na uimbaji wako? Sasa watu wako wa karibu wanakuzungumzia vipi?
Yeah, wananizungumzia sijui najua kuimba, kwa nini sionekani kwenye mtandao nini? Ah, mimi nawaambia tu nakosa support.
Okay.
Yeah.
Yes. Labda kutokana na swala zima la uimbaji, wewe ulianza kuimba ukiwa na miaka mingapi?
Kuhusiana na miaka bana, mimi nakumbuka kama nilianza kuimba nikingaliki mdogo tu sana.
Ukikadiria kama umri gani hivi? Wa miaka mingapi?
Kama miaka 10 hivi. Nikakuwa nakomaa, yani najua kuimba nini, nikaanza focus na mimi mpaka kufikia hapa.
Kabisa.
Ijapokuwa sijajua sana kivile, ila at least kidogo.
Okay. Kabisa yani.
Yeah.
Unashiriki dini gani labda?
Naivera.
Naivera. Okay. Hapa kwetu pia kuna baadhi ya makundi ya waimbaji wa gospel ambao pia wanafanya vizuri sana na kuna baadhi ya wale ambao wanaimba peke yao. Ni wangapi ambao labda wewe unawafahamu kwa hapa kwetu Nyarugusu?
Kwa hapa Nyarugusu kwa kweli siwajui majina sana kivile.
Okay.
Siwafahamu majina ya.
Kabisa yani. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo unazikubaligi pia za kutokea hapa hapa.
Ndiyo, nyimbo zipo na kwa zikubali. Kwa ndio hivyo.
Yes. Kama nyimbo gani ambayo wewe ushagawahi kuisikia na ambayo mara nyingi inakuwa ukisikiliza inakupa motion fulani vya uimbaji?
Kama hii nyimbo ya Ivete naipendaga sana.
Okay.
Nilisikiaga tu ikanivutia.
Okay. Yes. Huo wimbo labda unaweza ukatupatia kapela kidogo kwa wale ambao wanatufuatilia waweze kusikia, labda wasikie yani kazi zako zimekaaje, labda nguvu yako iko sehemu gani, kitu kama na hicho.
Sawa.
Hebu tupatie kidogo ili watazamaji pia waweze kusikia.
Poa. Wale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate tu. Tena walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza. Ila walipoambiwa lishikeni neno langu mtaishi, walianza kukimbia. Kuna jambo hawakujua, kwamba neno lako ni la uzima. Wale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate. Tena walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza.
Asante sana kwa hichi kidogo ambacho umetupatia, lakini pia ningetamani kujua ili kugharimu muda gani kwenye kukariri huu wimbo?
Kama siku 2 hivi, kwa sababu nilikuwa nimeipenda sana, alafu nilikuwa nafanya nikisikiliza nairudilia nairudilia kio.
Okay. Yes, kitu gani ambacho labda ungetamani kumwambia mtunzi ambaye ni Ivete?
Yeah, mimi ningetamani tu nimwambie kama afocus na mambo yake kwa sababu ni kipaji.
Kabisa.
Yeah. Na Mungu amzidishie tu.
Okay, kabisa yani.
Yeah.
Yes. Uimbaji wa gospel ni moja kati ya ndoto zako, si ndio?
Sana.
Ni msanii gani wa gospel ambaye unatamani siku moja mje mfanye naye collaboration ambayo itakutoa iza ikaonekana kwa watu kuwa ni kazi kubwa?
Ai, kwa hapa kambini.
Kwa kambini, Tanzania, popote pale.
Kama mimi sana, yani kwa waimbaji wa hapa, Ivete mmoja wapo nampendaga. Alafu Joel Lwaga nampendaga sana. Kwa hiyo Mungu akinijalia, yani Mungu atusaidie sana mengine ya kusema.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Akijitokeza mtu yeyote kukusapoti, waweza kuwa tayari?
Yani naweza kuwa tayari kabisa kwa sababu ni kitu chenye niko nacho kiu ya kufanya kazi, ila support ndio hivyo tena. Yeah.
Yes. Kwa yote ambaye atatamani labda akutafute kupitia kazi zako, aweza kutokana na matukio ambayo anaendelea kuyaona kupitia Bimamba, akahitaji labda mfanye naye kazi, akawa kama sponsor kwa upande wako, anatakiwa kutafuta kupitia namba gani? Una simu?
Yeah, simu ninayo.
Okay.
Yeah.
Labda kupitia namba gani?
07 41 82 27.
Okay. Yes. Okay.
Hii za mwisho sijazikariri vizuri.
Kabisa yani.
Yeah.
Haina shida. Mtazamaji wa Bimamba, nahisi ukitaka kabisa kumtafuta Miriam, unaweza pia ukatucheki Bimamba, tupo hapa kwa ajili yako, tutakutanisha naye. Lakini pia kikubwa ni kwamba Miriam ni moja kati ya mabinti ambao wana kipaji cha pekee kutokea hapa kwetu, naye ni mojawapo kabisa. Mtu kama na huyu ni mtu ambaye tukimleta kwenye industry, hasa hasa kwa wale wapenzi wa gospel, anaweza pia akafanya vizuri na tukaendelea kuenjoy kutokana na mziki wa gospel wa hapa kwetu. Kabla sijamaliza kipindi changu Miriam, labda short story kutokana na maisha yako. Wewe hadi kufikia muda huu umeishia level gani ya elimu?
Nilishia somo la saba. Darasa la saba.
Darasa la saba.
Yeah.
Okay, shida ilikuwa ni nini? Pesa za kulipa shule au
Kipato kidogo.
kipato?
Yeah.
Okay. Yes. Ila maskani pale unaishi na mama pia?
Yeah. Naishigi kwa hapa kambini, naishigi mimi na dada yangu. Ila wazazi hawapo hapa kambini.
Okay. Kwa unaishi na dada yako?
Ndio.
Baba mmoja mama mmoja?
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Okay.
Yes, mtazamaji nahisi umetufuatilia toka mwanzoni hadi kufikia time hii hapa. Mimi naitwaga HBOG, sina mengi. Nilikuwa nazungumza na Miriam ambaye umeona kazi zake, ana kipaji fulani hivi cha kipekee sana. Naendelea kusitu, jaribu kudondosha comment kutokana na mada husika, lakini pia kutokana na matukio ambayo umeendelea kuyaona, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, utakuwa umetusupport vya kutosha sana. Asante.